Today's topic is Jumping Levels of Consciousness to Help Others. And within the, go ahead, David.
Na
Sorry.
Somo letu la leo ni kusema ya kwamba namna gani unaweza kupata hekima ya juu kwa ajili ya kusaidia watu wengine.
And Dr. Bill Pettit or Dr. Billy and Harry will be sharing on this topic, and everybody else who wants to participate by questions or comments, please go ahead, because both Dr. Billy and Harry love questions and interactions with the people.
Na Dr. Billy pamoja na Harry wao watakuwa walimu wetu wa siku ya leo, na kila mtu mwingine yeyote ambaye atataka kuzungumuza naye vile vile anakaribishwa.
So I want to give you an image to start with the show. Imagine that it's back in time, at the beginning of time, and there is a brother and a sister.
Na mbele tuanze, kuna kitu fulani ambayo ningependa kuongea.
Can you tell no cell phone? I don't want anyone looking at their cell phone, David.
Tafadhali, niko naona kule kwenu huku watu wako busy ku telefoni zao. Mie sipendai kama tuko tunajifunza na mtu yuko anagusa telefoni.
Yeah.
Aisha aona biko.
So there's a brother and a sister, and the sister sees an object that the brother has, and she says, I would like to use that for myself as well."
Nitaanza na mfano huu. Kulikuwa dada na kaka, na dada akaona kaka ana kitu mikononi ambayo kilimvutia dada yake sana. Kisha dada yake akasema ya kwamba, oh kaka, ninapenda na mimi unipatie kile kitu kiko mikono yako, na mimi napenda nikitumikishe.
And he says, "No, no, it is mine. I want it for myself. Sorry, I will not give it to you."
Kaka anasema hapana, hapana, ni cha kwangu mimi, napenda nikitumikishe, sipendi kukigawa na mtu mwingine.
And he hurts her heart with perhaps being selfish, but she reacts to it with anger.
Na alichukua kile kitu kwa makini sana, na alionyesha ya kwamba alionyesha hata hasira na uchoyo ndani yake, kwa sababu hapendi dada yake atumikishe kile kitu.
And she goes, they both go to their family and they share with their family this negative feeling that they had.
Na baada ya hapo walirudia nyumbani kwao na wakaanza hadisia familia kuhusu ile yote ambao waliongea kula ambayo ikukuwa ya mzuri.
And now that is carried through time. And of course, negative feelings or positive feelings grow and grow and grow. And this negative feeling grows and grows to now that we are back, we are in the refugee camp.
Na sasa hii mfano inapenda kusema ya kwamba wakati mtu uko na hisia mbaya au hisia ambayo sio mzuri, na kama inakomaa zaidi na zaidi, namna gani inaweza kufanya.
The people are stuck in a level of consciousness or a level of understanding. They have carried this negativity all through, creating war against each other, hate and destruction.
Acha basi tuzungumuzie ku niveau ya camp, mahali ambao mko mnaishi. Ndani ya camp watu wengi wana mawazo ambayo iko negative, na kupitia mawazo ambayo iko negative iko inawaletea vitu vingi ndani ya akili yao, kama vile magombano, kuwaza juu ya vita na kuwa na deception za maisha mara mingi.
They know about love, but their mind is full of negative feelings.
Kweli watu ndani ya kambi wanajua mzuri sana kuhusu upendo, lakini ndani ya akili zao umejaa mawazo ambayo sio mawazo mazuri.
And we, as we know, as what we have been teaching, It's just negative thought that has been carried through time from the past.
Unajua ya kwamba mara mingi tunafundisha ya kwamba pensées ambao ziko negative, mawazo ambayo haiwazi mzuri, mara mingi huwa inatupeleka mambo au vitu ambavyo vimekwisha kupita zamani katika maisha yetu.
And the level of consciousness is very low, and the people are sad.
Na sasa hiyo inafanya niveau yetu ya conscience ishuke sana, kisha inafanya watu waendelee kuwa na magumu ndani yao.
But then Harry comes into the community and he shares the three principles that he learned from the enlightened prophet, Sydney Banks.
Na sasa mie Harry, wakati nilikuja humu ndani ya kambi, nilileta mafundisho yetu ambayo inaitwa trois principes, ambayo ni akili, mawazo na fahamu. Hizo principe tatu ambayo na mimi nilijifunza kutoka mwalimu wangu mkubwa ambayo namuitaka alikuwa prophet na alikuwa anaitwa kwa jina la Sydney Banks.
And he teaches about the relationship with God and the role of thought, which connects you to the God human being connection.
Na alitufundisha sana role ya mawazo, kwa sababu kitu ambacho kinatuma sisi tukuwe na uhusiano na Mungu ni katika mawazo yetu. Mawazo yetu ndio inaturelier na Mungu wetu kila mara.
For whatever the reason, the people hear and they jump a level of consciousness, a big level of consciousness.
Na kuna watu ambao wanaweza kusikia mafundisho na conscience yao inapanda juu mara moja.
In a way, they jump time. This is a concept that Sydney Banks talked about. When you hear truth, you jump time.
Kwa sababu kuna mtu anaweza kuelewa ukweli na pale pale anavielewa haraka juu conscience yake iko juu.
And when you jump time, it means you do not have to keep living in the old, stale thoughts that had created this. You could go another 50 years, but with this new understanding, you have jumped time and you are free to experience the fact of what Dr. Billy talks about. You are not broken.
Na wakati mtu conscience yake iko juu, iko na comprehension ya haraka sana, na hawezi kubakia tena mwile niveau moya, atapanda niveau yake ya kuwaza, niveau yake ya kuelewa. Na hiyo ndio kila mara Dr. Bill ambao tuko naye hapa anafundishaka sana kusema ya kwamba hakuna mtu wa burebure katika maisha, kila mtu ana nguvu za sawa na mwingine.
And what is amazing is as you're with this new insight or this new understanding, the brother and the sister come together again.
Na kitu naweza kuzungumuza, wakati mtu anaelewa, kuelewa inakuwa vile maono, unapata revelation ya mupya ndani yako, na wakati unapata revelation ya mupya inakufanya wewe kuwa na uelewa wa hali ya juu. Inakuwa saa vile mfano wa dada na kaka wanakuwa pamoja pasipo kutengana.
By coming together, your heart opens up and you start to share with Harry and Dr. Billy and everybody who comes in contact. And automatically you are helping others, not with words, with this beautiful new feeling that you have.
Na wakati mtu anapokuwa na uelewa au kuelewa vitu, pale utakuwa kama vile Harry na Billy, unakuwa na ule moyo wa kupenda kusaidia watu wengine, kwa sababu peke yako umekwisha kujielewa ndani yako, unakuwa na moyo wa kusaidia watu wengine.
And you start to teach Harry and Dr. Billy about the beautiful feelings you have, the feelings of community. We come from a culture where we have no community, not a lot of community. And to come into a culture where there is a lot of community, that lifts our spirits, opens our mind to the possibilities of getting closer to God.
Na wakati umekwisha komaa kimawazo, Utakuwa mwalimu sasa wa kufundisha mimi na Dr. Billy hata na watu wengine, kwa sababu kwenye mnatoka nyinyi kuko tofauti na huku kwetu. Nyie mnaishi mu communauté kubwa, lakini huku kwetu tunaishi, kila mtu anaishi kivyake, sio kama jinsi nyinyi mnavyoishi. Nyinyi mnaishi katika hali ya upendo ambayo inazidia sisi jinsi tunaishi huku kwetu. Na wakati mtu anapokuwa na hali ya kujielewa na conscience yake inatumika mzuri, huyo mtu yuko rahisi kuwa na uhusiano mzuri na Mungu.
And what we have seen is there's no limit to what can possibly happen when you remove all of that negative energy, but more importantly, you step into the love of God.
Na hakuna kitu kingine kinaweza kukuzuia maendeleo yako ya kiroho kama vile ya kimwili, kama unatosha mawazo mapotofu ndani yako. Na unapotosha mawazo mapotofu ndani yako, ile itakufanya hata kuwa na uhusiano mzuri na Mungu katika maisha yako.
Now I'm going to turn it over to Dr. Billy, but I want to explain something. In not too far back, Dr. Billy and Harry were challenged by something that hurt our hearts.
Acha basi nimwachie Dr. Billy atufundishe, lakini mbele Dr. Billy atufundishe, acha nizungumuze kitu kidogo tu na kisha tutamkaribisha na yeye azungumuze.
We had a choice. We could get depressed by this, or we could rise above it.
Sisi tumepewa chaguo, tunaweza kufanya maisha yetu kuwa hivi na tunaweza fanya maisha yetu kupanda juu.
And Harry saw that Dr. Billy was hurt, but he also saw the spirit rise.
Na Ari, nimeona ya kwamba hata Dr. Billy katika maisha yake kama anaweza kuwa mwalimu leo ni kwa sababu alielewa, na pale nafsi yake na roho yake ilipata nguvu na akapanda juu.
And it rose so much that for the next 3 months, he will not be talking here. He will be in Europe, talking in about 6 or 7 different countries, such as Spain, England, Ireland, Wales, Sweden, Denmark, Norway, and I may have missed some. But he has risen and he feels this new energy to share with the world his understanding of the three principles, but also the fact that he believes in the three principles as the ultimate answer to healing people's suffering.
Na gisi Dr. Bill anazoeaka kuzungumza na nyie kila mwezi mara moja, lakini kuanzia leo atafanya miezi 3 pasipo kuongea na nyinyi, kwa sababu anaalikwa kwenda kuzungumza huko Europe. Atakuwa huko Angleterre, Espagne, Sweden, Norvege, atazungumza katikati ya nchi sita za huko, saba za huko Norvege, na hiyo yote ni kwa sababu amejisikia ndani yake agawe hicho kitu ambayo anajisikia ndani ya maisha yake kwa watu wengine, ili wapate kuelewa hizi kanuni tatu ambazo tuko tunajifunza juu ya akili, mawazo na fahamu ya mwanadamu.
It is with great honor and deep respect that we are now going to listen to Dr. Billy and hear what he wants to share on this topic.
Kweli ni kwa heshima kubwa kwetu leo mpokea mwalimu mkubwa kama vile Dr. Billy ambaye atakuja kuzungumza na sisi siku ya leo.
Thank you, Harry. It was very kind.
Asante sana.
The first thing I'd like to say is that it's easy to feel like you're being put up on a pedestal. And I want you to know that I am just like you.
I am the same energy of divine energy that's taken a form. And like you, I've been doing the best I could all my life, even when I made mistakes.
Na kitu ambacho nilitaka kuongea mbele ya yote ni kusema ya kwamba niko mwanadamu wa kawaida sawa nyie. Nimepitia vitu vingi vya maisha kama mnavyopitia, na mjue ya kwamba mimi na nyinyi sie wote tumepewa nguvu moja, sie wote tuna nguvu sawasawa na tumeumbiwa sawasawa.
For those that don't know, many of you have heard me before, but I met Mr. Banks half of my life ago. I'm 84 years old now. I met him when I was 42.
Na kwa wale ambao wanijui, acha tena tu nizungumuze neno hili. Nilikutana na mwalimu wangu ambaye anaitwa Sydney Banks ni zaidi ya miaka 40 iliyopita, kwa sababu leo niko na miaka 84 sasa.
Before I met Mr. Banks, I was going in and out of depression for many years. And the reason I was going in and out of depression was because I was caught up in worry, guilt, beating myself up for my mistakes, feeling shame like I was a bad person because I'd done some things that weren't honest.
Mbele nikutane na mwalimu wangu Sydney Banks, nilipitia hali ngumu sana. Nilikuwa na huzuni, huzuni ya mingi sana, na ile huzuni ilikuwa inanifanya kama vile mtu mwenye iko anajiumiza yeye peke kwenye kichwa chake, kwa sababu nilikuwa naona ya kwamba mi niko mtu wa haya, mie sifai, watu wananicheka, maisha yangu ni mabaya, mie sina maisha mazuri, na hiyo ilikuwa inanifanya kama niko najiumiza peke yangu.
It sounds so big after David talks about it.
You maybe added some of the other things that I did, like unresolved grief, being upset when things weren't the way Billy wanted them to be, over analyzing, going over and over and over in my head, analyzing things, and then wondering why my spirits went down, down, down.
Na nilikuwa na mawazo mingi, nilikuwa na waza juu ya vitu vingi vya maisha yenye haviendelee, na kwa sababu ya vile ilianza fanya maisha yangu ya kiroho kwenda chini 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 sana.
What Mr. Banks saw was very simple. It wasn't complicated. I made it complicated, but I'm going to try to talk in the simplicity.
Na mwalimu Sydney Banks alikuwa mtu mpole sana, hakukuwa mtu mwenye iko complicated. Alikuwa mtu mtaratibu na anayeelewa watu wote.
In his book, he talks about how the divine formless energy of life has taken form, and everything that you can see and everything that I can see is a manifestation of the same God energy. Everything that we can see.
Aliongea na mimi juu ya nguvu. Kuna nguvu ambayo isiyoonekana katika maisha yetu, na ile nguvu ndio inafanya kila kitu kipate kuonekana kwa macho ya kila mwanadamu.
So we ourselves are part of that God energy. We are that which we seek. We are this, we are pure love. We are pure love, as is what I will call God is pure love.
Na sisi wote tuko katika ile nguvu, na ile nguvu inaitwa ni Mungu, na ile nguvu ndio upendo ambao kila mwanadamu ana ile nguvu ndani yake.
As we come to realize that, and I was thinking of a metaphor, and if you had a steep mountain, if you were in a hole, you could only see so much. If you were 100 feet, 10 feet up the mountain, you could see so much. 100 feet up the mountain. As you got higher and higher, you could see more and more and more.
Ni kama mtu wakati unaposimama kwenye mlima, kama uko sehemu ya chini unaona vitu vya kawaida sawasawa na ile sehemu ulivyo, na wakati unapopanda juu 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 sana, ndio gisi unaenda unaona vitu viko mbali na zaidi.
If you've never been higher than 30 feet high, you can't imagine what is at 100 feet or 200 feet or 300 feet. You can't even imagine that.
Na wakati kwa mfano uko mu hauteur ya 50 metre, iko vigumu kuona vitu viko mu hauteur ya 100 metre au 200 metre kwa sababu uko chini.
What happened for me when I met Mr. Banks, I started on a journey of understanding the connection between my spiritual, my formless nature, and my physical nature and my psychological nature.
Na wakati nilipokutana Mwalimu Sydney Banks, kitu cha kwanza nilichokielewa, nilielewa nature yangu ya kiroho na namuna gani iko inaunganishwa na hali yangu ya kimwili pamoja.
When he was talking, I think this is what he was talking about, that this is a mountain with no top. This level, new different levels of understanding is, Mr.
Come on, please.
Banks would say there's an infinite number of doors of understanding these principles.
Na Mwalimu Banks aniambia kwamba kuko niveau tofauti za kuelewa, na vile watu nao wana niveau tofauti za kuelewa.
So it's a journey, it's a mountain with no top, and that's exciting.
Na alilinganisha hiyo kama vile ni safari ambayo isiyokuwa na mwisho, safari ya kuelewa.
Even in my 85th year, I am still having realizations inside that make my life is gentler and more loving.
Na niko karibuni miaka 85 na kungali vitu vingi ambavyo niko naenda naelewa hata katika miaka hiyo ambayo niko nayo.
Mr. Banks says when he tried to describe what he saw, what he experienced of the divine nature of life, he said, like the mystics can only speak in metaphors. And the three principles are a metaphor. They're not a thing. You're never going to find them in a box. They're a metaphor pointing to something. And I'm going to try to talk about that.
Na Mwalimu Banks alinifundisha akasema ya kwamba hii mafundisho ya kanuni tatu ni mafundisho ambayo ni mabadiliko ambayo inabadilisha mtu kutoka hali ingine kuingia katika hali ingine.
Mr. Banks was my teacher for 26 years before he died in 2009.
Banks alikuwa mwalimu wangu kwa miaka 20 na zaidi mpaka gisi alikufa mu 2009.
Mr. Banks had 9 years of education. I had 25 and a half years of education, and he was my teacher.
Kia ajabu Mr. Mwalimu Banks alisoma tu miaka 9, lakini mimi nilisoma zaidi ya miaka 25, lakini yeye alikuwa mwalimu wangu.
Mr. Banks talked about how there's two kinds of knowledge. One is the knowledge we learn from reading books, from watching things. Another one is the knowledge that God has placed within our souls.
Na Banks alinifundisha ya kwamba kuko sorte mbili za connaissance. Kuko connaissance ambayo tunaisoma ku vitabu, ku masomo, na kuko connaissance nyingine ambayo Mungu anatupatia wakati tunapozaliwa. Tunazaliwa na hiyo.
This knowledge is important. If we go to a doctor, we want the doctor to know medicine. But this is 100 million times more important, the spiritual wisdom that every human being has within their consciousness.
Kweli hii akili au connaissance yetu ya ndani ya kichwa yetu ni mzuri, inatusaidia kujua vitu vingi, lakini hii ambayo tunazaliwa nayo ambayo ni hekima inatoka kwa Mungu ni ya muhimu sana, maelfu na maelfu, kwa sababu ni akili ambayo tunapewa na Mungu mwenyewe, ambayo ni hekima ya juu katika maisha yetu.
In Harry's beautiful books that he has written that it sounds like you're using for your children, his person in the book learns that there is a wisdom that there's a guide inside. Every one of us have this guide inside of us. And we either listen to that guide or we listen to our brain.
Na tunapaswa kujua kwamba ndani yetu muna kitu ambayo ni akili Mungu ameweka ndani yetu ya kutuongoza, ambayo iko ndani ya akili ya kila, ndani ya mwili ya kila mwanadamu. Lakini tukitaka kuongozwa na cerveau zetu, mara mingi huwa tunafanya vitu ambavyo havistahili.
The woman I was married to from 1969 until she passed away in 2000 of cancer, her name was Sue, and she was a beautiful woman. And she said the following.
Mke wangu anaitwa kwa jina la Suze, nilimuoa mu 1969, lakini kwa bahati mbaya akakufa mu année 2000, akaniacha peke yangu na watoto.
She said the following. She said, "Every human being on earth is either in their thoughts or they're in their life."
Na baada ya kifo cha mke wangu nilianza kutambua kwamba kila mwanadamu anaishi kimawazo na vile vile kimaisha.
When we're in our life, when we're present in the now and not giving a lot of attention to our thinking, that's when we can access the wisdom that God put there to guide us through life and gives us answers that we would have never seen before.
Kila mara wakati tunapofata hekima ambayo Mungu aliweka ndani yetu, pasipo kufata vyenye vinatuambia cerveau zetu, tunaweza kufanya vitu vizuri ambavyo vilivyo muhimu katika maisha yetu.
Wisdom comes like the bleat of a lamb, not like the roar of a lion. It's always gentle and it's always accompanied by a loving, grateful feeling, a positive feeling.
Unaona, hekima inakuja kwetu kwa upole na hekima inakuwa na hisia nzuri ndani yake.
Quote from Mr. Banks that I'll read a little bit at a time so you can translate.
Kuna mezali au misemo fulani ambayo iliandikwa na mwalimu Sydney Banks. Labda nitasoma kwanza imoja ambayo niko nayo hapa.
It's not just an idea. Love is a living, breathing essence that the wise can pluck from the air at will.
Upendo ni nguvu ambayo imepewa kwa kila mwanadamu
And like a master artist molded into something beautiful, love makes the impossible possible.
Upendo unafanya kitu ambacho hakiwezekani kipate kuwezekana.
So the principles of mind, universal mind, universal consciousness, universal thought was gifted to Mr. Banks to explain what he had experienced.
Na hii mafundisho inazungumza sana juu ya akili kutoka kwa Mungu, mawazo kutoka kwa Mungu na dhamiri kutoka kwa Mungu, ambayo mwalimu wetu Sydney Banks Mungu alimjalia kujaribu kufafanua na kueleza watu namna gani hivi vitu vitatu ambavyo tulipewa na Mungu kama vile zawadi namna vinavyotumika.
Mr. Banks had an experience where he was filled with a white light, and he said, "It was then that I realized the true nature of God, and I started to cry."
Na kupitia vitu vingi ambavyo mwalimu Banks alipitia vilituma yeye apate kurealize ya kwamba kuko nature au kuko hali ya kweli ambayo Mungu anaiweka kati yetu au ndani ya kila mwanadamu.
He said that I saw the true nature, and this is not making that you have to believe this. This is what Mr. Banks saw. He's not saying you have to believe what he saw, but he shared, from his heart, he shared what he saw, and I will share that.
Mwalimu Banks aliangalia ile ambaye aliona mwenyewe, lakini hakusema ya kwamba kila mtu aaminie tu kile kenye yeye ameona, ndugu zangu,
Sorry, sorry kidogo, sumbua sana.
lakini alipenda aeleze kile kenye aliona na akaelewa, na hiki ndio niko napenda niongee kidogo.
That he saw that what was behind life, that God was pure love. He wasn't judgment and punishment. He was pure, unconditional love. That's what he saw. That was the nature.
Na
Yeah, that was the
kitu cha kwanza kenye aliona nature ya Mungu ni upendo. Mungu ni upendo na ndani yake mmejaa upendo kila fasi.
And he saw that the attributes of that loving nature was that it was all knowing, universal mind, all knowing. It was all conscious, all aware, and it was all creative thought, mind, consciousness, and thought, that this loving energy was all knowing, all conscious, and all creative.
Na alitambua ya kwamba katika upendo muko hali ya dhamiri nzuri, mawazo mazuri na vile vile akili nzuri. Hiyo inapatikana katika upendo na mawazo mazuri pia.
And he saw that we as human beings have been given these gifts of mind, consciousness, and thought to navigate our way through life. We could not be having this conversation without having a mind, being conscious, and having the power of thought.
Na alifundisha ya kwamba sisi wanadamu tumepewa hivyo vitu kama vile zawadi kubwa: akili, mawazo, fahamu au dhamiri. Hivyo ni vitu ambavyo tumevipewa ili vituongoze katika maisha yetu ya kila siku. Hata kama leo niko nazungumza na nyinyi, ni kwa sababu hivyo vitu vinaishi ndani yangu.
So as human beings, we get to be spectators. We can get a glimpse that we are God energy in motion, and we can share that love, as Harry talked about, as we go through life.
Na kitu cha kwanza kama wanadamu tunapaswa tujue kwamba sisi ni nguvu ya Mungu, kwa sababu Mungu ndio amefanya sisi tukue, na kila kitu ambao tuko nacho ni kwa ajili ya yeye.
When I get too caught up in my thinking, my feeling level goes down, down, down.
Wakati ambao nachanganyikiwa na mawazo, hata hisia zangu au hali yangu ya kujisikia nafanya nini, energy yangu inashuka chini chini chini.
If I have the courage and the knowledge of what God gave me inside of me, I will have the courage to leave my thinking alone and do the best I can to get present in my life in the now.
Na kama ninatambua ile nguvu ambayo Mungu amenipatia ndani yangu, sitafuata vitu ambavyo akili yangu iko inanidanganya, lakini nitakonsidere kuishi sawasawa na maisha ambayo niko naishi leo.
From here to here to the present moment, my fast and furious thinking will effortlessly become calm and curious. Fast and furious to calm and curious.
Na mara mingi nikiwazia kutoka hapa kushuka hapa, ninapaswa kujua namna gani ninaweza kutumikisha mawazo yangu na kujituliza au kutafuta amani ya roho ambayo ndio njia mzuri inaweza kunisaidia kimaisha.
So we can only give to, as Harry talked about, we can only give to others what we have. We can't give what we don't have.
Sawasawa na jinsi sawasawa na jinsi Harry alisema, hatuwezi patia mtu kitu yenye hatuko nacho, tunapatiaka mtu kile ambacho tuko nacho.
Harry, yeah, go ahead. Sid used to say, if you need $20, but I only have $5, that's all I can give you. If you need, you can use your metaphor. I don't want to be disrespectful. Use your metaphor, David, of $20 and $5.
Kwa mfano mtu anaweza kuwa ana haja ya dolari 20 na kumbe yule mwenye anataka kumsaidia iko tuna dolari 5. Ni kusema hawezi kupatia ile ambayo haiko nayo, atakupatia ile ambayo iko nayo. Kusema mtu anaweza saidia sasa na uwezo wake kile ambayo alicho nacho.
I'm going to stop, Harry, within maybe by 8 minutes at the most. Was that okay? That'll give us 40 minutes.
Yeah.
Okay. So I'm just going to share some of the thoughts that to me are all of our feelings come from our thinking. It's not always conscious, but our feelings come from our thinking. I didn't know that for many years. I didn't know that. Our feelings come from our thinking.
Na ilikuwa miaka mingi sana sikuwa na hiyo siri. Kumbe kila kitu ambacho unajisikia ndani yako kinatokana na jinsi unavyowaza. Nilikuya kuelewa ya kwamba kila kujisikia kwetu, kila hisia ambayo niko nayo inatokana na mawazo ambayo niko nayo kwa ile wakati.
I'd like to think that our feelings are the dance of our thoughts through our body. I don't know if that metaphor works. The feelings are the dance of our thoughts through our body, and it affects every soul, every cell in our body.
Hata nikupatie mfano, wakati mtu iko na mawazo ya kucheza, tuseme kucheza wimbo fulani, jinsi mwili wako unavyojisikia. Mwili wako unaendeshwa na kila ambacho unachojisikia ndani yako.
Mr. Banks made it clear we're not going to do this perfectly. We're going to create what he called viruses, psychological viruses. But we have a virus detector. It's our feeling level.
When our feeling level starts to go down, we know it's time to leave our thinking alone.
Na Mr. Banks alisema ya kwamba alitumikisha neno virus au mikrobe fulani. Ni kusema ya kwamba mnajua kuna kuwaka mikrobe ya mawazo. Mawazo yako mnaingia mikrobe, mawazo yako mnaingia virus. Sasa utajua namna gani kama mawazo yako mko virus? A partir ya kujisikia kwako. Situation ambayo unajisikia inakwambia kwamba mawazo yako mko vitu fulani vyenye haviendeki.
There was a wonderful black woman who, African American woman who died in the past year that used to say it this way. She said, "Sometimes we're in our right mind and sometimes we're not in our right mind. And they feel different."
Kuna mama mmoja ambaye alikuwa Mwamerika wa asili ya Afrika, Mwamerika mweusi, alikuwa anaongea hivi: kuna wakati fulani tuko katika mawazo hii au mawazo mazuri, na kuna wakati tuko katika mawazo mabaya, na kila hali inakujisikia kwake kuko tofauti na ingine.
Very simple. She said, when you're not in your right mind and you start to feel bad, if you leave your thinking alone as best as you can, before you know it, you will be back in your right mind. It's that simple.
Alisema ya kwamba kama mtu iko mawazo mabaya anakuwaka anajisikia mubaya sana mwili wake, na ili inaweza kukusaidia kujua kwamba niko najisikia mubaya ndani yangu, kumbe niko na wazo ya mubaya, na inaweza kufanya kurudia haraka katika mawazo mengine ambayo ni mawazo mazuri ambayo itakudumiza.
But I think Harry pointed out, we are made to be happy and loving. That's our default setting. That's the way we are made. We see it in a small child.
Na
You see it in your babies. If their pants is half empty and their stomach's half full, they are happy.
Tumeumbwa na hali au natiri ya kuwa na furaha katika maisha yetu. Na kwa kuwapatia mfano zaidi, angalia bebe. Wakati bebe anazaliwa anakuwaka tu mtu wa furaha kila wakati, na hivyo ndio sisi wote tumeumbwa na Mungu.
We are something like something that floats on the water. You could push it down under the water, but when you let go of it, it goes back to the top.
Naweza kuwapatia mfano wa kitu tuseme hata bidon. Wakati unaweka bidon juu ya maji, ikuwe juu ya bahari, juu ya mtoni, ukishindilia hivi, ukiacha tena inapandaka. Hata chupa, tena kuweka chupa mbegeti ingine kitu, kiweka chini itapanda tena juu.
If I can remember that when I'm under the water, my only job is to get back to the surface.
Na mkumbuke ya kwamba wakati wowote naingia ndani ya maji, mwisho wangu tu ni kutoka, kukuwa kwenye surface ya maji.
Too many times in my life, I didn't know that. And I opened my mouth and I used my hands in ways that were not very smart. And I had lots of messes to clean up because I didn't know when I was underwater in my feeling level to keep my mouth shut and my hands to myself.
Nimeishi miaka mingi sana, sikukuwa najua ya kwamba nilikuwa kama vile nashindiliwa kuishi ndani ya maji, kwa kwamba siwezi kutoka juu. Na wakati nilipoelewa hiyo, kitu ambacho nilifanya ni nini? Ni kushona kinywa changu na kufunga mikono yangu.
9-year-old boy in the hospital, he said, "What do you do when you're really angry, Dr. Pettit?"
Mtu mmoja aliniuliza kwa hospitali kwa natumikaka kwamba wakati kama una hasira unafanyaka nini?
Because he was always doing things that got him in trouble when he got angry.
Je, unafanyaka vitu vibaya vitakuletea shida wakati uko na hasira?
I said, "Well, I don't get angry, but I have a lot of angry thoughts. I put tape on my mouth so I can't say anything stupid. And I sit on my hands."
Nikamwambia kwamba mimi huwa na hasira sana. Wakati wote niko na hasira, kitu nafanyaka nakamataka ile pa glue nafunga kinywa changu au sellotape.
I sit on my hands so I don't do anything stupid.
Nitafunga midomo yangu na mikono yangu juu, lakini nisireagire ngupumbavu wakati niko na hasira. Naposa nafunga kinywa, nafunga mikono yangu. Kwa nini navifunga? Kwa sababu wakati niko na hasira nisikuwe kufanya kitu cha upumbavu.
Till I feel better and I can talk with some common sense and some love.
Mpaka wakati hasira zitaisha, njo nafungua mikono yangu na kinywa changu, kwa sababu sina hasira tena. Acte zangu zote, maneno yangu yote itakuwa ya hekima na upendo, sitafanya kitu ya upumbavu tena.
And as Harry pointed out, then I can take my hands out because I won't use them to hit anyone. I'll use them to hold somebody lovingly.
Na hapo nafungua mikono yangu na kinywa changu, kwa sababu sina hasira tena, sitapiga mtu, sitaharibu vya watu, lakini kazi ya mikono yangu itakuwa kukumbatia watu katika upendo.
I'll finish with whatever we give to others, we give to our, whatever we give are giving to others, we are giving to ourselves at the same time.
Na ujue ya kwamba wakati unapofanya upendo kwa watu wengine au wakati unapopatia watu wengine, ujue ya kwamba uko unajipatia peke yako, au tuseme kupeana ni kujichukia mwenyewe.
I can only give love when I'm feeling the love inside my own heart.
Ninaweza kuonyesha watu upendo kama ile roho ya upendo iko ndani yangu.
I can only give anger to somebody else when I'm already living in anger myself and given it to myself.
Naweza kuonyesha hasira kwa watu kama ile hasira kwanza iko inaishi ndani yangu.
I'm going to stop now. I used to kid, I stop while I'm behind.
Okay.
Acha kwanza niishie hapa, nisimamie hapa kwanza ili nipatie watu wengine.
Okay. So, David, we have four groups here. I would like questions and you orchestrate, like make it the questions from each of the groups, not just from one group. But it doesn't matter, but try to do that and you will take control of that.
My question is about anger.
Hasira, nimesoma fasi fulani nasema hasira ikibakia ndani, mtu ana create vidonda vya ndani na anaweza akafanya mambo mabaya.
I was reading one book. That book says if someone is angry and he remain like that, that anger can provoke something bad into his body.
Na wakati Dr. Bill anasema yeye anasubiria hasira iishe, afunge mdomo, afunge mikono ili asifanye kitu kibaya, asiseme kitu kibaya.
But for Dr. Bill, he said for him, when he is angry, he will close his mouth and also fold his hands so that he may not act in a wrong way.
Sasa swali yangu ni hii,
Now my question is this.
Mtu anaweza akafanya nini juu kilichotuma hasira ikuwe ni kitu ambacho kiko ama kimaisha na
Pole pole. What can someone do? Because the cause of being angry, it is because of something happening in life.
Sasa nifanye nini ili hasira iishe, lakini sikufanya kitu kibaya na sikusema kitu kibaya, lakini itoke mumie, iende nje, itoke kabisa.
Now, my question is, what can I do to finish all my anger without doing something bad, without acting in a wrong way, so that I remain calm?
He's got the question. So Dr. Billy will answer it, then I will answer a little bit on it as well. Go ahead, Bill.
What do you want to go first, Harry?
Tumeelewa swali lako. Dr. Billy atasema na mimi Harry na mimi nitasema.
No, I think it's better for you to go first, Bill, because they hear me a lot.
Okay. So Jumbo, what's his name?
Jambo.
What is his name?
Celestin.
Is Celestine.
Celestine, eh?
Celeste? I'm sorry. I was there for many years of my life. I thought things outside and circumstances created my anger. And if that's true, I had no control. Anything I would wake up every day wondering what was going to make me angry.
Nimefanya miaka mingi sana katika maisha yangu nikiwaza kwamba hasira yangu inaletwa na mambo ambayo inatoka nje ya moyo wangu, au tuseme vitu ambavyo vinanitokea katika maisha, na kila wakati nilikuwa najiuliza nifanye nini kwa hii hali ambayo inanifikia kila wakati.
I came to realize that I was creating my anger by my thinking when I got frightened or insecure. It was more manly to be angry than to be a bit frightened.
Na nilikuya kutambua ya kwamba kama niko na hasira ndani yangu, ni kusema ni mawazo yangu njoo ilicréer ile hasira ambayo inanitawala kwa ile wakati, na nikakuya kuona ya kwamba kitu cha muhimu ni kujaribu kutulizana.
I saw that my anger was my way of thinking about something that I didn't know the answer to. I didn't know how to deal with it.
Nilitambua ya kwamba hasira yangu ilikuwa inaletwa wakati ninapata mawazo ambayo inanishinda mimi kuigérer.
So I will just say two things and then turn it over to Harry.
Hata niseme tu vitu viwili nipatie Harry naye azungumuzi.
One thing is, I've never seen anybody that was smart when they were angry.
Katika maisha yangu yote sikuwahi kuona mtu ambaye iko mwema na akuwe na hasira.
And number two, I've never seen anybody that wasn't smart when they allowed themselves to get calm.
Na katika maisha yangu sikuonaka mtu yeyote ambaye iko na ni mtu mkali na akuwe mpole.
Because when we're in the present moment, we have access to that divine wisdom that God has placed within every single soul.
Kwa sababu wakati ambao tuko kimya, tunatulia, tunakuwa katika ile hali ambayo Mungu alituumba nayo, tunakuwa katika hali ya ndani ya mioyo yetu.
The more I realize that, the more my level of consciousness goes up. And it's going to be a little by little for most of us, little by little.
Na wakati unapotambua hiyo, na pale njo wakati hekima yako inapopanda, sio mara moja tu, inakuwa inapanda kidogo kidogo.
Gratitude. And Sid, the last thing I'll say is Mr. Banks would say, it's good to want to see more, but if you try to see more with your thinking, you will fail. If you instead feel grateful for what you have seen and grateful for what you do have, that feeling of gratitude will carry you to see more 100% of the time.
Gratitude is the answer.
Na Mwalimu Banks alisema ya kwamba ni vizuri mtu kuona au kuwa na vitu vingi, lakini kuwa na matamanio ya kuwa na vitu vingi ili ndio mubaya. Na kila wakati unapaswa kuwa na moyo wa kuridhika na ile ambao uko nayo kwa ile wakati.
I hope that was helpful. I'll turn it over to my good friend Harry Derbitsky.
Najua imekusaidia, lakini acha nimupatie rafiki yangu Harry naye apate kuzungumza ile ambayo iko nayo.
Bill, it's Derbitsky.
What did I say? Did I put an N in there?
Yeah, I did. Yeah, it's okay.
Derbitsky.
Yeah,
Derbitsky, no N, no N, Derbitsky.
Yeah, there we go.
Jina langu ni Derbitsky.
Yeah, okay, yeah. I'm going to say three quick points. One thing, anger hurts a lot of other people. It not only destroys our mental health, but it hurts people around us.
Unajua hasira inaleta kuchukia watu wengine. Haiharibu tu mafikira yetu, lakini inaleta hasara hata na kwa watu ambao tunaishi nao karibu karibu.
Two, since I had lots of anger until I saw it, I did not realize that, and Bill alluded to this, I did not realize that every thought I had when I was angry was Ujinga.
Wakati ambao nilikuwa mtu wa hasira sana, sikukuwa najua kwamba inanileteaka hasira ni mawazo ambayo iko ndani ya akili yangu.
And that was
Mpaka siku nielewa kwamba kumbe ni mawazo yangu inaniletea hasira. Kisha nikaona au kumbe nilikuwa mjinga kabisa.
And that was a shock to me because I thought all my thoughts that I was thinking when I was angry was correct and right. And they were all lies.
Na sasa kitu cha ajabu nilielewa ni kusema hivi, wakati nilikuwa na hasira nilikuwa najua kwamba ya hasira yangu iko inaniongoza mzuri. Kumbe siku nilikuja kutambua nikasema, oh, kumbe ile mawazo yote ilikuwa niletea hasira, kumbe ni mawazo mabaya.
And I promise if you see when you are angry that you are, and you recognize that you or are aware that you are lying to yourself, goodbye the anger, because you are not a fool.
Na nakuhakikishia siku tu utakuja kutambua kwamba kumbe hasira sio kitu cha mzuri, na ile siku utasema bye bye hasira, nilikuwa kabisa niko mjinga mkubwa.
And three, the thing I notice is anger announces itself long before you get angry. Oh, I think I lost. Oh, no. So you are announcing that you are going to get angry long before you actually explode.
Unajua mbele zile matokeo ya hasira itokee,
Zile matokeo ya
hasira inakuwaka tayari imeisha kuwa ndani yako, hata kama mbele haianza kufanya matokeo yake.
Okay, let us go to Janvier's question.
Acha kwanza tupatie Janvier kwa sababu wao usiku naingiaka haraka kule kwao. Acha kwa tupatie Janvier waulize kwanza watu wa New Goma. Hello Janvier, karibu kwa swali.
Kama nani?
He has to unmute himself, Dave.
Sawa.
Jambo,
Jambo.
Jambo sana.
Jambo, jambo. Jambo.
Yeah, Jambo.
Sema tunakusikia.
Sawa, mi njo Marie Jeanne Nginzo.
I'm called Marie Jeanne
Nginzo.
Nginzo.
Sasa kuhusu ile swali mnauliza, mtu hawezi kuwa na hasira bila sababu.
First of all, pole pole Marie, pole pole Marie, nilikuwa na tafasiri ya.
Wakuua baba yako mtu ndio
First of all, you cannot be angry without something that has provoked your anger.
ndio. Ah, sawa. Mtu akiua baba yako huwezi weka hasira.
For example, if someone kills your father, are you not Are you not going to be angry against that person?
Na mtu akiua bwana wako wala uwe bibi yako, sitakuwa na hasira kuroho, hasira na kuyambia.
If someone kills your husband, someone kills your wife, I think you get anger.
Saa uko unamuona ako unampiga ako macho, ile hasira inarudia tena.
Every time when you see that person, you remember and you become angry against that person.
Na wakati unaona ule anaishi, wewe ulishapoteza ule wako, na leo siku na unamuona kila siku iko pale na wewe pembeni yako iko na kushimanga pale, hasira haitapunguka.
And wherever you see that person, you remember that this person killed one of my relatives. And the same time you get angry.
Mtu hawezi uwa bwana wako ukose kuweka hasira na uko unamuona.
That's why for me, my question is this: how can you remove anger in your heart while you are seeing the same person who killed your beloved one?
I'm going to let, this is on you, Bill. I think you will answer this the best.
Please ask this woman if the fact that she's asking, I guess, says that she wants to be at peace. She wants to not be angry so much. Is that, ask her if that's true. Are you asking this because you really want to find a way to not be angry?
Marie, Dr. Bill anauliza hivi,
Eh,
unauliza hiyo swali kwa sababu unataka ukuwe na amani ndani ya moyo wako ili usiwe na hasira?
Ndiyo, nataka nikuwe na amani.
Yes, Exactly. I want to be in peace. I want to live in peace.
Okay. Yeah, because somebody alluded to it earlier. All 50 trillion cells of our body eavesdrop on every thought that we give life to and affect every cell in our body.
Ndani ya mili yetu muna vile vitu ambao tunaita selule. Ile maselile ni vitu ambavyo vinatusaidia kutupa nguvu katika mwili yetu, na ujue ya kwamba kila wakati unapopata tu hasira kidogo, kuko selile zaidi ya 50 ambao zinakutoka ndani ya mwili kila dakika moja unapopata hasira.
Anaki ndio pale sasa.
Yes.
Yes. So do you feel
Ya kusaidia mtu sasa,
ask her if she, What?
Subiri kwanza usikie.
I'm sorry.
Msaada inaweza toka wapi ya kusaidia mtu saa vile mnasema ile 50% kumwili ya mtu mzima?
Now, I see that it's very dangerous. And what can someone do now? Because I see it's very dangerous because it makes the cells to
Ah, basi
because I've understood it.
napoteza
When I'm angry, it affects the cells in my body. So what can I do to avoid that?
Yes. Okay. And does she see that it affects her ability to love the people that she wants to be loving to?
Na vile vile ujue ya kwamba iko inakufanya wewe tena kutokupenda watu ambao ungepaswa kuwapenda katika maisha yako.
Yes.
Umeona hivyo?
Ndiyo, tunajikaza mwaka mzima hii tuko tunapenda watu, lakini tulipitia vya mingi sana.
Yes, I've understood.
Okay.
Tunajikaza sana kabisa.
So I'm going to do my best to try to assist you.
Acha basi ukae kimya ni kujibu kwanza.
Ndio.
It is very natural that when you see this person, those memories get brought into your head about what this person did. And the loss that you felt because of that person's actions. And it's natural that you would have a flood of reaction in your body.
Kweli, Kwa kweli hilo huwa ni jambo la kawaida wakati unapoona mtu ambaye alikutendea kitu kibaya, unapaswa kukumbuka yale yote mabaya ambayo aliyokutendea katika maisha yako.
And what's happened in your body is that a lot of things have been discharged into your body that you feel that uncomfortableness that you feel when you're in the angry thoughts, when the angry thoughts are running through your body.
Na kitu kingine unapaswa kujua, kama uko na hasira, kuna upungufu wa nguvu fulani ndani ya mwili yako kwa ajili ya ile hasira ambayo uko nayo.
Is she still with us? I hope.
Oh,
This sec.
They have disappeared.
No, no, they're not here with us right now.
Yeah.
Well, I'll answer the question to others that I'm sure have the same question. That terrible feeling that runs through your body is a gift. It's a gift. This sounds funny maybe, but it's a gift. It's telling you, like putting your hand on a hot stove, the fact that you feel really bad pain in your hand is a gift. It's what pulls your hand, it allows you to pull your hand away. And if anything this gets triggered that causes us to be filled with anger, it's a gift that letting us know it's time to leave our thinking alone and let our body recover. That our body has taken a blow and we need to let it recover and come back.
Na wakati wowote unajisikia wazo la huzuni ndani yako, ile inakuwa kama vile ujumbe fulani ambao unakuambia kwamba uko katika sehemu mbaya, utoke katika ile hali. Naweza kuwapatia mfano, kama unakamata mkono wako labda unaweka kwenye jiwe ambao liko na moto, hautauacha pale, utafanya haraka uurudishe, kwa sababu ile maumivu yaishi. Na ujua kwamba kuna maumivu ambayo inakuwa ndani ya akili zetu, maumivu ambayo tunasikia ya kiakili, kama vile una huzuni, ile ni ujumbe wa kujulisha ya kwamba uko sehemu mbaya, na ndio maana unasikia yale maumivu.
We know that if we can just not entertain our thoughts as best as we can and get present, that we will access that love, we will return to that loving feeling, to what Beverly called our right mind. And that's where we have compassion. We don't condone things that people do that are hurtful to other people, but we know that nobody ever does things like that except when they're in a troubled, painful state of mind. People in a painful state of mind, as Harry said, we tend to inflict pain on other people. If we can see the troubled state of mind that we've all been in, there's none of us that haven't hurt somebody. We didn't do it when we were feeling peaceful. And that allows us to have compassion for people that are hurt, that We know that they are hurting or they wouldn't be hurting others. It doesn't mean that we don't keep ourselves safe from them, but we can have compassion in our heart for them rather than anger and hatred. I know I said a lot, David, I'm sorry.
Yeah, he'll translate.
Okay.
He's got the feeling.
Na mjue wakati unajikuta katika hiyo hali, fanya haraka sana ujirudie katika hali yako ya kawaida ambayo ni hali nzuri ambayo Mungu amekuumba nayo, kwa sababu wakati unajaa hasira ndani yako au aujiumize tu peke yako kiakili, hasira yako vile vile inaleta hasara hata kwa majirani na watu ambao wako karibu na wewe. Na kama jinsi Harry alisema ya kwamba wakati mtu anapokuwa iko na hasira haisumbue tu akili yake peke yake, hata watu ambao wako karibu na wewe, ile hasira huwa inawaumiza na wao vile vile katika njia ingine.
Did you have anything you wanted to say?
Just this is the struggle that humans have. We all have memories of ugly situations. And Bill and I will admit your ugly situations are worse than our ugly situations. So it is easier for us to say, but the three principles are about peace of mind now. And that is the bottom line.
Hiyo ni hali ambayo inatufikia sisi wote kama vile wanadamu, na wakati mwingine tunajawa na hasira, tunafanya mambo isiyowezekana, na ndio maana mafundisho ya kanuni tatu inapenda kuzungumza sana namna gani mtu anaweza kupata amani ya roho. Tunazungumza juu ya amani, amani ya roho katika maisha ya mwanadamu.
And what Sydney Banks shared with us is to forgive is to forget. And it does not mean we, as Bill said, we condone the act or we do not pretend the act did not happen, but we don't want to live it over and over and over and over again.
Na kama gisi Mwalimu Banks alifundisha ya kwamba kusamea ni kusahau. Wakati tunaposamea tunataka tusahau ile mambo ambayo ilitokea, na hatujasema ya kwamba hauwezi kuikumbuka, unaweza kuikumbuka, lakini wakati tunaposamea venye mtu alikufanyiaka, ni kusema ya kwamba hautaki ile hali ikuwe inakusumbua tena mara ingine na mara ingine.
And you could feel the suffering of the woman who shared the story with us, that this was a struggle for her. And as long as she was prisoner to that struggle, she was not able to fly.
Kuna mwanamke ambaye alikutana na Harry, ni mwanamke ambaye alikuwa na shida sana ndani ya mawazo yake, na akitaka waelezee historia ambayo alikutana nayo hapa, mnaweza kusikitika na kuona ilikuwa vitu vya ajabu. Lakini wakati alipojitambua na kujielewa, alipata akili mpya, akakuwa kama vile mtu mwenye alikuwa chini, sasa anaanza ruka juu, anaanza ruka sasa.
And when you hold on to these memories, that is why you drink.
Na mjue ya kwamba unajua watu wengi huwa wanalewa pombe juu ya nini? Kwa sababu wanakuwa na mawazo moya ya huzuni ambao wanaishika, hawapendi kuiacha. Sasa wanasema, "Ah, acha basi mimi niende lewa yangu ili nipate amani."
And she will say, if this is her problem, she will say, "The reason I drink is because of this memory."
Na mwingine ukimuuliza kwa sababu gani umelewa, anasema, "Ah, mimi nimelewa kwa sababu niko na mawazo mingi sana."
But Billy and I are saying there is an answer to the problem.
Unajua, mimi mnaniona hapa na Billy tulipata majibu juu ya shida ambayo tulipitia,
But we cannot tell it to you. She has to see it for herself.
Na Kitu ambacho tumeona hakuna mtu anaweza kuelezea mpaka wewe peke ujitambue ndani yako mwenyewe.
We are running out of time a little bit, so I would like, if possible, Emmanuel's group to ask a question, perhaps a little bit different type of question.
Can I just make 60 seconds?
Oh. Oh, yeah, sorry, Bill, that my fault. I didn't realize.
That's okay.
Yeah.
That's okay. Go ahead. Did you need to say something, David?
No, he was just going to go to the next group, but you wrap it up.
Okay. Okay.
You wrapped it up.
Yeah. Well, I thought of my sister who visited us with their 16 and 19-year-old daughters, and they were killed by a drunk driver while they visited us in 1984, 1986, 40 years ago.
Mu 1984 dada yangu kuna siku alitutembelea akikuwa na mtoto wake wa miaka 16 na mtoto wa miaka 19, na baadaye wakati walikuwa kwenye njia wakagongwa na gari na wale vijana wote wawili wakakufa.
And of course, she felt incredible loss and incredible grief at the loss of her only two children, age 16 and 19.
Dada yangu aliingia katika hali mubaya sana ya mawazo ambayo ilikuwa ya juu. Imaginez-vous, alikuwa tuna watoto wawili na walikuwa wamekwisha kuwa miaka 16 na miaka 19 na wakagongwa wakakufa siku moja.
But she shared with me that in a quiet moment, she realized the pain that that man must have had to be drinking so much. And she prayed for him every night that he would find peace. He was in prison for 7 years. She prayed every night that he would find peace.
Na dada yangu aliingia katika hali mubaya kwa sababu ya kupoteza watoto wake wawili, na alikuwa akiomba sana namna gani anaweza kurudisha amani ndani ya maisha yake.
I say that not as a should, but she said that she felt much better when she was praying for his peace than she was for ruminating on her loss.
Angry over her loss, anger over what happened.
Right.
Baada ya hapo alikuya kutambua ya kwamba wakati alikuwa anaomba amani ya roho ilikuwa muda mzuri kwake sana kulikoni wakati alikuwa na hasira kwa ajili ya kuwaza juu ya watoto wake wawili ambao walipotea.
Yeah. No shoulds. Go ahead.
Well, we could talk about this topic, obviously, on many different deeper levels, but I just want to, because of the time, Bill, I'd like to go to Emmanuel's group and see what they, Yeah.
Sure. Absolutely. Absolutely.
So David, ask Emmanuel to unmute himself and if they have a question.
Emmanuel, na munaweza kuuliza swali Emmanuel?
Maybe you've left.
Halo, Emmanuel, unaweza fungula mikro yako?
I wouldn't think.
Yes. Kuko mweko na swali? We are very thankful for this opportunity that we are given the floor to address one of the issues which is still confusing one of our members. And his question is coming from another question asked from one of the members from Janvier in New Goma, that if one of you, I mean, if someone kills your father, how can you control that hunger? So by the time Dr. Bill was answering, one of our members got a question also on how can he forget such kind of pain that someone has killed your father, maybe by intention, he has planned for it and he executes it.
So he came to realize that the father has died, and you know the person who has killed your father. You are living with him in the same community, maybe in the same village, and you are ever seeing him, you are ever meeting in different occasions, in different situations. So how can you forgive such person? That was the question. Which method?
Kutoka Kutoka kwa Emmanuel anasema ya kwamba kuna mtu katika kundi yake alikuwa na swali kama ile ile watu wa New Goma walipouliza kuhusu kama mtu alikuuia baba yako, namna gani unaweza kucontrol ile hasira wakati huko unamuona ule mtu. Lakini alipenda kuongezea tena, sasa namna gani mtu anaweza kusahau eh, namna kitendo kile cha mtu anakufanyia, anakuuia baba yako au mtu wako wa karibu.
Tusikie sisi. Yes, thank you very much.
Asante sana.
You know, I'm going to, shall I attempt to answer that, David? Is this?
Oh, no, absolutely.
Yeah.
It's interesting, Bill.
Okay.
We have so much testimony to happiness that sometimes I forget what has brought the people to this point and the story of that.
Course.
And of course, they are quite jarring to my heart on one level. So it is not a wasted conversation, to say the least.
Right. No, no. I'm going to quote just briefly. Mr. Banks says, "Forgiveness is divine."
Mwalimu Banks alisema ya kwamba msamaha ni tunda la Roho.
Forgiveness is a powerful remedy to clear thoughts of negative memories.
Msamaha ni nguvu ambayo inavuta kumbukumbu za mambo ambayo ilikufikia katika maisha.
It frees us from the emotional prisons of the past.
Inatutosha katika mawazo ya mambo ambayo ilitufikia huko awali,
providing opportunities to start life anew.
Na inatupatia wakati wa kujifunza maisha mapya.
Harry has spoken earlier that now is the only thing that exists. We can't change anything that has happened.
Na hatuwezi kubadilisha mambo ambayo imekwisha kutokea. Hiyo ni lazima imekwisha kufika.
Here's what Mr. Banks says. It's powerful. Forgiveness brings forth peace of mind.
Na msamaha unaleta amani ya roho. Hivyo ndio Mwalimu Banks alivyosema.
Without forgiveness, the road through life is paved with doubt and misery.
Pasipo msamaha, maisha ya mutu imejaa mashaka na vile vile huzuni.
An unforgiving mind burdens one with negative thoughts, holding on to yesterday's hurts.
Kutokusamea inatufanya mioyo yetu kujaa mawazo mabaya.
It contaminates and prevents the thinker from living a happy life now.
Msamaha unafanya mtu aanze kuishi maisha ambayo iko na furaha kupitia ile ile wakati ambayo amesamehe.
And then he makes this important distinction. It is a misconception to think that if you forgive someone who has harmed you, you are somehow condoning their behavior.
Na ni kutokuelewa kwa watu. Huwa watu wengi husema ya kwamba ukimsamea mtu ambaye aliyekukosea haiwezi kusaidia kitu,
Making yourself vulnerable so that you will allow them to repeat their hurtful behavior.
Na wakati unapo
You're not doing that by, go ahead.
Kwa sababu wakati unaposamea ausamee Kwa kusema ya kwamba huku unampatia ule mtu tena wakati wa kutendea vingine vitu vibaya kama vile, hapana.
This is not so. There is a vast difference between forgiving a person and forgiving an act.
Na kuna utofauti kati ya kusamea mtu na msamaha kutoka ndani ya roho.
Forgiveness releases you from the mental anguish and pain and all the horrible negative feelings that an unforgiving mind experiences.
Msamaha unakusaidia ili utoke katika mawazo ambayo inakuletea msongo wa mawazo ndani ya mwili wako.
When you learn to forgive, you see with clarity the ignorance and the innocence of those who have trespassed against you.
Na wakati unaposamea inakusaidia sana kujisikia uhuru kupitia wale ambao waliokutendea vitendo vibaya.
And I'll read the last sentence. You realize, and I did this for many years, you realize that hanging on to old grudges is like a miser in deep water clutching at a bag of fool's gold, unaware that the fool's gold is just heavy, useless rocks weighing him down.
Na kwa kumalizia, nataka kusema hivi, kama mtu anaishi maisha ya kutokusamea na kuishi katika hasira juu ya vitu vilivyompitia maishani mwake, anakuwa kama vile mtu ambaye anajidumbukiza mwenyewe katika maji ambayo amejaa uchafu na anaendelea kuishi humu katika maisha yake yote.
And the last thing I'll say today is I would ask people to not think a lot about a lot as much as possible, not to think about what we've talked about today for at least 3 or 4 days, to pretend like you got a shot from the doctor of penicillin for your infection. Let it incubate, as Mr. Banks would say, let it incubate in your soul and see what you see 4 days from now.
Na kwa kumalizia, nipenda kuongea kwamba tumejifunza mingi siku ya leo, lakini unapaswa usikie ile ambayo moyo wako itakavyosema kupitia ambayo umesikia siku ya leo, kuanzia leo hata siku 3 ina ambao zinakuja.
And I'll turn it back to Harry.
Swali?
The first thing, oh, just sec.
Mimi ndio nitabakia,
Yeah, just sec. I want to say just one little thing. Tell David, tell them that we have printed out many copies of The Missing Link by Sydney Banks, and anybody who wants a copy can get a copy of it in Swahili.
Na kitu kingine tunataka kusema kwamba tuko na vitabu vingi ambavyo vinaitwa juu kiungo kilichokosekana, na tuko na vitabu vingi karibuni 20. Kila mtu yote ambaye anahitaji kitabu kama hicho anapaswa kupata hicho kitabu leo kama hajakipata.
And it is obvious that Dr. Billy and Harry learn a lot from this particular book.
Na mimi pamoja na Dr. Billy hiki kitabu tumekisoma na kimetusaidia sana katika maisha yetu.
Because we are the same as you. We are looking for a deeper understanding about life.
Kwa sababu sisi tuko wanadamu saa vile nyie, na sisi kuko vitu vingi ambavyo tunajifunza kuhusu maisha yetu.
Okay, ask, we have a question from David from your, tell him to go ahead.
Yeah, we have two questions from Brother Leonard and yeah, the other one.
Mie nilipenda kusema juu ya neno yenye Harry alitufasiria kwa sababu ya wale wa ndugu zangu wa kule New Goma, wale ule mdada mama alijibia, aliuliza wakati Harry alituambia juu ya kusahau kitu na kukivuta, alipenda kutuonesha kama wakati mtu anasahau kitu na anakisamehe, ni njia moja ya kumsaidia kurestitute tena maisha yake ya zamani kuwa tena maisha ya mzuri.
I'd like to say something about the answer That Harry answered the woman from New Goma. Harry said, to forgive it's to forget. When you forgive, it means you forget. And also, in my understanding, I've learned that when you forgive someone, it is very, very nice because it will take you back to your normal situation, to your normal life, instead of being angry every day because of remembering what someone did for you.
Perfect, perfect.
So this is what I wanted to share about what I have understood in this sharing. So Brother Leonard. So Brother Leonard has a question.
According to what you have shared, I have understood that someone who is wise and someone who has love, that person, those two things, wisdom and love, they are things from God. About love, I have said that love is the power from God and wisdom is the knowledge from God. I would like to know if someone who has love and wisdom can be angry. And
Oh, excuse me.
I would like to know the relationship between those two things, between wisdom and the love.
You're off, Bill. Go ahead.
I think that they travel together always.
You bet.
Now, let me explain a bit for those who cannot hear English.
Yeah, yes, I even think they live together.
Yeah, they do. They definitely live together.
Sasa Brother Leonard ameuliza ya kwamba kuhusu jinsi mwalimu Bili amefundisha juu ya hekima, upendo, na alipenda aulize ya kwamba je, eske hiyo vitu ni vimoja? Alipenda aulize kama hiyo vitu ni vimoja au vinatembea pamoja au vina utofauti gani kati ya upendo na hekima? Hiyo ndio swali.
I speak of it this way, David, that at 84 years, I have a lot of experience and a lot of knowledge. Okay? And that's like a vast reservoir of water. But if it's not connected to the love-based wisdom in my soul, it is useless. This gains its value when it's okay.
That's good. Let him explain that first. Yeah.
Okay.
Yeah.
Dokta amesema kwa miaka 84 amekuwa nayo, ana ujuzi au ana connaissance na vile vile ana hekima ndani yake, lakini hivi vitu haviwezi kutumika vizuri kama havishirikiane pamoja, kama haviko connecté pamoja.
Mr. Banks says that everybody is going to have difficult things in their life. Everybody, as long as we live, are going to have difficult losses and painful things. But he says wise people find happiness not in the absence of such hardships, but in their ability to understand them when they occur. We go through those losses Much great more gracefully if we can allow our mind to quiet and know that we're being given help from within, from this loving wisdom that God has placed there.
Kwa ukweli sisi wote tunapitia ile mashida ya maisha kila wakati, tunapitia ile mambo magumu katika maisha.